Niseme kwamba hii ni skuli ya mfano ndugu zangu. Katika shule za maandalizi ambazo tunajenga, mimi nilishiriki, nilikuta hii hapa ya mwanzo mwanzo hapa, wapi inaitwa? Mwalimu Haruni, hii hapa nyekundu ambayo tulijengea jiko baadaye. Ukiangalia hiyo, ukiangalia ile ya Kiongoni pale na nyingine zilizopo ndani ya jimbo letu hili, hii ni skuli ya mfano sana, pengine ndani ya wilaya nzima. Kwa hiyo niombe huu sasa uwe ndio mfano wa shule zetu za Early Child Development, makuzi ya awali ya watoto wetu iwe namna hii. Mkiongeza ukubwa, waziri, sio neno. Msiende mkasema rais kasema tufate mfano ule ni mabanda 5 tu basi. Mkiongeza yakiwa mabanda 10 sio neno, lakini ubora na huduma zilizopo, kwa sababu ukiangalia skuli hii hakuna kisichokuwepo. Maji tangi lile pale kwa watoto watakuzwa katika hali bora ya afya, umeme wa kutosha. Kwa naongea na mkuu wa mkoa anaambia ma AC yamewekwa hapa juzi kwa sababu umeme wetu ulikuwa mdogo usingeweza kubeba ma AC. Lakini serikali ya mkoa ikavuta umeme 3 phase ikasogeza, benki imeweza kuweka AC ndani ya ofisi ya walimu na ofisi ya. Huu ni ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo skuli hii ni ya mfano, hakuna kisichokuwepo. Hapa kilichobaki, wazazi mkileta watoto muweke na zile za kuwabadilisha. Zinaitwa nini? Nimesahau. Watoto wangu kina wanu saizi miaka mingi, hawa niliwavisha nepi za vitambaa. Pampers. Muweke na Pampers kwenye mabegi. Lakini mambo ya usafi hapa yote yapo ili watoto wapate kubadilishwa na wakue vizuri. Ndugu zangu, nihitimishe kwamba kupongeza jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uendelezaji wa sekta ya elimu. Na nimefurahi sana waziri umesema kwamba kwa bajeti hii ya 24/25 lengo la serikali ni vituo kama hivi 33. Na niombe Mungu ajalie atupe nguvu na uwezo vituo vijengwe. Kwa sababu ukiangalia mitaani kwetu watoto ni wengi sana. Tukiwaachia wazurure tu mpaka wafike miaka 6, 5 ndio waende kwenye maskuli makubwa, hiyo ni hasara kubwa. Lakini tukipata vituo vya aina hii, watoto wakianzishwa mapema, tutatayarisha watoto wazuri wa kuanza elimu ya msingi na kwenda sekondari. Kwa hiyo nipongeze sana. Lakini pia nisisitize kwamba dhamira serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi bora. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu walimu mtakaokabidhiwa vituo vya aina hii, lengo la serikali ni haya niliyoyasema. Tuna sera ya Early Child Development, kumwanzisha mtoto mapema, kumwendeleza mapema, yale malengo yaliyomo ndani ya ile sera yaende yakatimie. Walimu mtakaopewa vituo hivi, tafadhalini kafanyeni kazi hiyo ili tuwe na watoto bora watakaotoka kwenye vituo hivi.